Nimeuliza nani ananiahidi hata kuwa anakuja kanisani mwenyewe, atahakikisha analeta na wengine. Nani? Nyosha mkono. Wewe ana uleti watu. Hili jambo limenishtua. Nimeuliza tena mara ya tatu. Nani ananiahidi? Kwa sababu ni mwaka wa mavuno makuu. Anasema mwaka huu mama, lazima nijaze nyumba ya Bwana. Mimi hapa ndo nitakayeleta. Anyoshe mikono yake juu nimuone. Piga Yesu makofi mazuri. Hebu Mungu anafurahi tumalize kwa utukufu. Ifike mahali umeweka alama kwenye maisha ya watu. Yaani mtu anasema isingekuwa dada fulani alinihubiria, hivi sasa hivi ningekuwa bado nazini. Kwa ningekuwa bado na hivi kwa Yesu ni kuzuri hivi na sikujua. I say. Yaani mtu awe anakuwa amazed kwamba nimepokea maisha mapya, hata mimi sikuwa nimefikiria. Do you understand me? Yaani inapaswa kuwa hivyo. Mungu anapenda tumalize kwa utukufu. Kwa Januari yangu inavyokuwa, Februari siwe hivyo. Kuwe na utukufu. Na tukisema kwa utukufu tunamaanisha nini? Kusiwe na aibu. Utukufu ni kinyume cha aibu. Glory ni kinyume, is the opposite of shame. Mahali ambapo kuna utukufu wa Mungu hakuna aibu. Kwa kama ni biashara yako kusiwe na aibu. Kwenye ndoa yako kusiwe na aibu. Kwenye huduma yako kusiwe na aibu. Kwenye vitu vyako, masomo yako kusiwe na aibu. Leo unapata GPA ya 3, kesho kutwa una 2.5. Hapana. Mungu anataka umalize kwa utukufu. Uwe na ushuhuda kwamba nilianza na 3, nikaja 3.5, nikaja 4, nikaja 4.2, nikamaliza 4. Oh, Mungu anasema wow, wow, wow. That is the will of God. Nani ananielewa mpaka hapo? Hallelujah. Aya, nini kinazuia watu sasa wasimalize? Nitakwambia mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni nguvu za giza. Nini kinazuia watu wakianza na wasimalize? Ni nguvu za giza. Ni nguvu za nini? Nguvu za giza zinaweza kumzuiaje mtu? Namba moja, nguvu za giza zinaweza kunyong'onyeza mtu, kumdunisha. Zinaweza zikakufanya ujione duni, ujione una nguvu na ukose kuchukua hatua au ushindwe kuchukua hatua. Kwa hiyo zinakudogoisha, tunasemaga. Zinakufanya uwe mdogo, unaanza kujiona kwamba ila mimi siwezi, sijasoma, ila siwezi, hapa nafanyaje? Nilikuwa nahitaji niwe na milioni 5, kwa hii 500,000 siwezi kufanya kitu. Nguvu ya giza inakupumbaza ufahamu wako, unaanza kuona mambo madogo kama mambo makubwa. Unajua nguvu za giza zinachofanya, zina manipulate mtu, zinampumbaza, yani zinamdanganya, anakosa, anakuwa sio yeye. Mambo anayoyafanya ni unconsciously, sio kwa hiari yake. Angalia kitabu cha Isaya 37 mstari wa 3. Anasema siku hii ni siku ya dhiki na matukano, kwa sababu wana wako karibu na kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Yaani watoto wapo na wako karibu kabisa kuzaliwa, biashara ipo, idea nzuri ya biashara ipo, lakini nguvu za giza zinafanyaje? Wewe kwenu nani umewahi kuona anafanya biashara? Yaani tena unasikia sauti inakuuliza hivyo hivyo, wewe umesomea biashara, wewe ni mwalimu. Kuna watu jamani mnajidai. Yaani wewe badala ufanye, wewe kafundishe tu darasani, haya mambo mengine achana nayo. Yaani unakisikia kabisa sauti kinakujia kwa nguvu. Kumbe ile ni nguvu ya giza. Au unalala usiku unaota ulikuwa unafanya biashara, ghafla biashara zako moto ukawaka. Sema ni Mungu amesema, ni Mungu, ni Mungu. Mungu anaweza akakwambia usifanye kitu ila usikii. Mungu anapenda watu wachomewe vitu vyao. Kweli? Hapana. Kwa hiyo zinaweza zikakufanya uwezo kuzaa mtoto wa kumzaa unaye, lakini nguvu za kumzaa hakuna. Biashara ya kufanya ipo, lakini pesa ya kupata ya mtaji hakuna. Hiyo ni nguvu ya giza imeweka beri ya kwamba kwa nini afungue kampuni? Yeye ni nani afungue kampuni? Yeye ni nani aolewe? Mchumba yupo kila mwaka anakuambia mwaka huu tunaoana.
Yupo kabisa. Lakini ikifika muda wa kupeleka mahari, nimewahi kuona kuna mtu mpaka mara tatu wameahidi. Mara ya kwanza hajaenda, mara ya pili hajaenda, mara ya tatu mpaka watu wakasema huyu anatudanganya, yuko serious. Unajua ni nini? Hiyo ni nguvu ya giza kumwaibisha mtu. Yaani mchumba yupo na hajamgeuka kabisa. Lakini kile ikifika muda wa kwenda kuna jambo fulani linatokea. Fikiri umekusanya wazazi, umekusanya ndugu kwamba kuna mtu anakuja, afu ghafla anakupigia simu, hatujaweza kuja, baba ameumwa. Sawa. Kesho yake hatujaweza kuja, gari iliharibika njiani. Sawa. Kesho kutwa hatujaweza kuja, pesa ilipotea. Imagine how does that feel? Bad. Hiyo ni nguvu ya giza kwamba kitu kinakuwepo kabisa, lakini nguvu za kufanya kitokee hakuna. Kuna watu hapa mna ideas nzuri kabisa, moyoni mwako unasikia fanya kitu fulani. Si usuke wewe, si unaweza kusuka? Si uanze kuuza mazao, wewe uza nafaka. Si uanze kufanya kitu fulani, lakini ile kuchukua hatua inashindikana. Yaani unashindwa, yaani unaanza kujiona kwamba hebu ngoja kwanza nisubiri. Mwaka huu ni 2024. Ikifika 2025 katikati nitaanza. Haya sawa. Ikifika 2025 katikati unasema ngoja bado sijapata, sijafanya research vizuri, ngoja nijaribu. Upogo tu unazunguka zunguka na uje kushtuka kwamba hizi ni nguvu za giza zidunisha na kunifanya nikose nguvu ya kuzaa. Asema watoto wako karibu kabisa kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hakuna. Na kuombea kwa jina la Yesu, mwaka 2024 usikose nguvu za kuzaa kwa jina la Yesu. Usikose nguvu za kuzaa mawazo yako katika jina la Yesu. Mipango ulionayo ije kwenye uhalisia kwa jina la Yesu. Haya mambo hapana, mwaka huu hatuyahitaji. Sio mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, nguvu za giza hapa zinafanyaje? Nguvu za giza zinakufanya uanze lakini umalize kwa maumivu. Unaanza lakini unamaliza kwa nini? Kwa maumivu na mateso mengi. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na hatari. Yaani kuna watu ile siku za mwishoni, yani ndio amefanya biashara yake vizuri, siku za mwisho anajikuta ameingia kwenye deni moja hivi alilipiki. Alianza vizuri, biashara ilikuwa ina there are people I know walikuwa wafanya biashara wakubwa, wengine ni ndugu zangu kabisa. Yaani nazungumzia mambo ambayo nimeyaona kwa macho. Wewe achana na kusoma kwenye Biblia. Yaani wameanza vizuri, unaona kabisa maisha safi safi, magari kila alo. Baada ya miaka kadhaa unashangaa hamna gari, hamna mtaji, hamna nini, mnaanza kukosa mpaka hela ya chakula haipo. Kwa nini? Siku za mwisho kutakuwa na nini? Hatari. Kwa hiyo unatakiwa ubebe ule ufahamu niliyokufundisha mambo kwamba Mungu anataka umalize kwa utukufu. Useme hatari sio fungu langu. Sio makubaliano yangu na Mungu kumaliza kwa hatari. Ni makubaliano yangu na Mungu kumaliza kwa utukufu. Unatakiwa ubebe huu ufahamu. Kuna watu walianza vizuri chuo, walipofika mwaka wa mwisho, kwa kuwa siku za mwisho kutakuwa na hatari, wakakutana na hatari ya kuanza kuferi kwa nguvu mpaka anakaribia kudisco. Yaani mtu anamaliza chuo na carry over 3. First year hajawahi kuipata, second year hajawahi. Na hujawahi kushtuka. Ujue hiyo ni nguvu ya giza, haipendi umalize. Kwa nini wewe usome mpaka chuo kikuu wakati kwenu hakuna aliyesoma? Ndio hilo tatizo, wewe ulikuwa hujajua. Kwa nini usome kozi nzuri hivi? Wewe ni nani usome sayansi? Wewe ni nani uwe mwanasheria? Wewe ni nani uwe daktari? Wewe ni nani? Yaani you see in the spirit wanaleta hatari ili kutimiza ule unabii kwamba siku za mwisho kutakuwa na nini? Hatari. Unajua sijajua wewe unatafsiri nini wakisema siku za mwisho kutakuwa na hatari. So kuna watu wanaanza vizuri Januari, wakifika Disemba hatari inatokea. Unasikia amegongwa, amekufa. Ila alianza vizuri, hakuwa na tatizo lolote. Kwa hii ni nguvu za giza zinafanya watu wamalize kwa maumivu na mateso mazito sana. Ni kweli unamaliza, ila cha moto umefanyaje? Umekipata. Nani ananielewa ninachokifundisha hapa siku ya leo? Hicho ndicho kitu ambacho kinatokea. Lazima ubebe huu ufahamu kwamba hapana, shetani hautanizuilia, hautaleta hatari kwenye maisha yangu. Jambo la tatu, nguvu za giza zinafanyaje? Zinakuzuia kabisa usimalize. Kwa ni jambo moja kuwa na nguvu kidogo ya kuzaa, Ni jambo la pili kumaliza kwa maumivu, lakini jambo jingine kabisa kutokumaliza kabisa. Yaani haumalizi sasa, yani achana na ile nimemaliza kweli, ila nilikuwa na sapu 5. Sasa kuna ile hata sapu upati na umalizi, umedisco yameisha. Nani ananielewa ninachokiongea? Kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yohana 4:34. Yesu alisema hivi, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. You see, Yesu hapa anasema kwamba inatakiwa nimalize. Kulikuwa na possibility Yesu aanze, alafu wamletee chakula wampumbaze ashindwe kumaliza, amalizie kwenye kula. Ya, aanze kwa kazi amalize kwa kula. Kwa hiyo mwisho wa kazi yake unafika, ripoti inatoka wapi? Yesu yuko wapi? Yuko anakula. Do you understand what I'm talking about? Kuna watu wanaanza vizuri wokovu, alafu wanamalizia kwenye starehe. Dada fulani alikuwa ni mtu anaimba, anampenda Mungu, ni role model. Kila mtu anasema napenda kuwa kama dada fulani. Uliza anamalizaje? Anapigwa mimba. Ndio amemaliza hapo. Kuna kumaliza kabisa. Sio kwamba cha moto alipata ila alirudi kwa Yesu. Hata kwa Yesu arudi. Alafu baada hapo mnasikia alipokuwa anajifungua akafa. Huyu alimaliza? Hakumaliza kabisa. Sio mapenzi ya Mungu kwamba tuanze vitu tusimalize. Nguvu za giza zinaweza kufanya zinakuacha kwanza, anza ila umalize. Unatakiwa kubeba huu ufahamu kila wakati kwamba nguvu za giza zitanizuia kumaliza. Jamani, nguvu za giza ni halisi, zipo. Mimi siko kuhubiri nguvu za giza na kujulisha tu, zipo. Ndio maana na Mungu nasema kwamba Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu za uwezo wake. Vaeni silaha zote. Kila wakati vaa silaha zako, mtu wa Mungu. Sasa mimi nimesahau silaha alafu uko vitani, ni tatizo. Nani ananielewa ninachokizungumza? Maombolezo sura ya 2. Biblia inasema juu ya adui zako wote wamepanua vinywa vyao, huzomea, usaga meno juu yao, usema tumemmeza. Hakika siku hii ndiyo siku tuliyoitazamia, tumeipata, tumeiona. Kuna watu wamekaa mahali, wanapanua vinywa, wanakuzomea, wanasaga meno, wanasema tumemmeza. Hakika siku hii ndiyo siku tuliyoitazamia, tumeipata. Tulijua, anajifanya ameokoka, tulijua tu. Anajifanya msongolisti, anasoma, tulijua. Yaani mtu hawezi kuwa anajifanya anapenda shule hivi. Yaani anajifanyaga yeye anaenda ibadani sana, tulijua. So kaa ukijua kuna watu kwenye maisha huwa wanatulijua kuhusu wewe. Disappoint them in Jesus name. Yaani wafanye washangae kwamba walichojua sicho cha kweli. Nani ananielewa ninachosema? Tulijua, yani kila yeye anajifanya mamchungaji. Kila saa maombi maombi, tulijua lazima aferi. Utakuwa mamchungaji, utaomba na uferi kwa jina la Yesu. Kumbe kuna watu ambao shetani anawatumia kama maagent. Wao kazi yao ni kama wanaweka alarm kwamba wanakaa wanasubiria, ngoja tuone, anatoboa toboa, subiria tuone. Anajifanya asema hii ndio siku tuliyoisubiria. Nilikuwa au wanaitwa manabii wa uongo, wanajifanya ni nabii kwenye maisha yako. Bwana wanyamazishe kimya kwa jina la Yesu. Tulijua hii ndio siku tulisubiria. Yaani mwenyewe nilikuwa ninajua. Yaani huyu dada kielele chake kanisani ajifanye kwa karibu na mama. Utakuwa karibu na mama na mambo yako yataenda. Hakuna atakayesema tulijua kwa jina la Yesu. Hiyo siku wanayosubiria haitafika kwa jina la Yesu. Utamaliza kwa ushindi kama Bwana aishivyo. Nasema utamaliza kwa ushindi kwa jina la Yesu. Wow, jambo la pili, nini huzuia watu kumaliza? Maoni ya watu. People's opinions. Hello, maoni ya watu yanaweza akakufanya ushindwe kufika Mungu anakotaka. Maoni ya watu yanaweza akakufanya ushindwe. Biblia inanionyesha mtu fulani, Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Mimi nataka usome sura nzima ila mimi nitakupa dondoo. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Hao watu wanaweza kuja kama watu wema.
Kabisa. Sasa binti yangu, mambo ya kanisani ni mazuri, lakini unatakiwa uwe na maisha. Wewe usijifanye unapenda sana kanisa. Haya mambo ya kanisani utaenda tu, ila kwa sasa fanya biashara zako. Kanisani hata ukienda siku moja Mungu si anakuona? Sio lazima uende sijui Jumatano, sijui Ijumaa. Wewe unaweza kwenda tu Jumapili ukasali kabisa vizuri ukarudi, unasikia? Yaani haya mambo ya ibada yalikuwepo, kwani wewe wa kwanza? Mimi mwenyewe ibada nilikuwaga napenda sana. Lakini kusema ukweli kilichonifikisha hapa hata sio hizo ibada, sio yani kanisani tunaenda ila sio kivile. Nani wamekutana na watu wa hivi? Yaani kama ni watu wema fulani. Saa nyingine hata ni wazazi wako, huwezi amini. Because hivyo ni wa senior. Mkubwa wako anaweza kuja kama ana ushauri mzuri lakini akakuharibia. Wafalme wa Kwanza sura 13 inanionyesha watu wawili. Mtu wa kwanza ni nabii kijana, mtu wa pili nabii mzee. Nabii kijana Mungu amemtuma, nenda ukamwambia mfalme 1 2 3. Na ameenda, mambo yote aliyomwambia mfalme yametokea. Acha mojawapo ya muujiza Mungu anaufanya. Mfalme akasema huyu mtu akamatwe, akamnyoshia hivi mkono. Alivyonyosha mkono kwa huyo nabii kijana, mkono ukakatika. Mfalme akapiga kelele akasema, naomba unirudishie mkono wangu. Nabii kijana akasema, mkono rudi. Do you understand that, eh? Yaani mkono ukarudi ukajipachika. Ni kama maigizo fulani ila ndio ukweli. Huyu Mungu anaweza fanya chochote. Kwa hiyo yule mfalme akaamini, akambembeleza, akasema naomba uje nyumbani kwangu. Mtu wa Mungu akasema siwezi kuja nyumbani kwako, sitaweza kusema kweli, sio makubaliano yangu na Mungu. Biblia inasema watoto wa nabii mzee walikuwa pale. Bwana waondoe watoto wa nabii mzee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Yaani walikuwa wamekaa pale, wakakimbia wakamwambia baba yao kuna nabii leo amekuja. Akafanya 1 2 3. Baba yao akasema nipelekeni tukimbie. Wakasema lakini amesema njia aliyokuja nayo sio njia atakayoondoka, na usio unapenda kusema sema mambo yako. Akaanza matangazo, Bwana ameniambia nisile chakula wala nisinywe, njia niliyokuja nayo nisirudi nayo. Akasema okay. Wakaenda kumwambia, akasema nionyeshe sasa aliyokuja nayo ni yeye. Amerudia hii njia ya huku, sawa. Kwa alikuja na hii njia ya airport yeye. Ametokea hii njia ya area A, sawa. Akamfuata. Akasema mimi nami ni nabii kama wewe. Nisikize vizuri. Bwana ameniambia twende nyumbani ukale ukanywe. Akasema ila kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, hawezi akanidanganya kabisa. Kama Bwana amesema naye, twende. Akaondoka akala akanywa. Alafu imagine anamaliza kula, the same person aliyemwambia Bwana ameniambia, anaambia hivi, Bwana ananiambia utakufa. Kwa nini umekula? Mungu aondoe washauri waovu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hawafai kabisa kukaa kwenye maisha yako. Nani ananielewa ninachokiongea? Anamtolea ushauri, anampea ushauri. We. Hebu. Anampa ushauri, anasema Bwana ameniambia, kumbe Bwana hajamwambia. Kuna watu wanaweza kuja kwenye maisha yako wanasema Bwana ameniambia nikuoe. Kumbe Bwana hajafanyaje? That is not right. Bwana ameniambia uje tufanye wote kazi. Kuna watu mmeingia kwenye partnership za biashara. One day kuna binti mmoja akanifuata akasema, mama, kuna biashara tumepata. Nikamwambia ehe. Akasema tunataka kuuza mosimo, sio na viatu gani gani. Si wadada mnapenda mosimo. Tunataka kuuza mosimo, si kuna viatu vya Kimasai nini nini. Nikamuuliza wewe na nani? Kuna mdada tunasoma naye tunataka tuanze. Nikamwambia hapana, subiri. Unajua naweza nisikwambie usifanye, ila subiri ina maana. Subiri ya mtumishi wa Mungu ila nini? Alisikia. Akaenda akatafuta bumu lake lote po akaingiza kwenye mosimu. Hapo sasa ndo hapa mjini wanaulizaga hapa ni wapi? Hela yote ikafanyaje? Ikapotea na mosimu hakuna. So kama Mungu hajasema na usikii kabisa moyoni mwako, usipumbazike. Mtu anaweza kuja kama mzuri, lakini ndo mtu ambaye anataka kufanya umalize vibaya. Na kuombea mwaka 2024 watu wa namna hiyo Mungu awatoe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Watu wanaoonekana ni wema lakini wamebeba uharibifu, Bwana akutenge nao kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Tutaendelea huku mbele, mambo ni mengi, ila tunataka upate ufahamu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Ezekieli sura 11. Biblia inasema kuna watu walikuwa wamekaa kwenye lango la mji.
Wao ndio wanapanga mipango. Asema watu wao huwaza maovu na kupanga mashauri maovu. Wanakaa wanapanga. Wasema mji huu ni nyama, sisi ni sufuria. Sisi ndio tunaipangia. Sisi ndio tunapanga maisha ya huu mji. Sisi ndio tunapangaga maisha ya familia hii. Hao watu Bwana akutenge nao mwaka huu kwa jina la Yesu. Lazima uanze na umalize kwa ushindi kama Bwana aishivyo kwa jina la Yesu. Nani ananielewa nilichosema? Mungu anataka ukianza ufanyaje? Zile tabia zenu za kuanza biashara na kuishia njiani mwisho. Umeanza kuimba unaishia njiani mwisho. Unaanza kushuhudia unaishia njiani. Hapana. Tukisema it's a year of harvest, we will harvest till the end. Tuta harvest January, February, March, April. Kila siku ni kuharvest mpaka mwaka unafanyaje? Binti yangu mmoja amenifurahisha, ameniletea ripoti akasema, mama, nimejiwekea ratiba na utaratibu wa kuvuna nafsi. Kila siku walau nifikie watu watatu tu. Kwa hiyo kwa wiki nitakuwa nimefikia 21. Kwa mwezi nitakuwa nimefikia hawa. Kwa mwaka nitakuwa nimefikia hawa. Target yangu ni mwaka unapoisha nisikose mamia ya watu ambao nimewaleta mimi. And check atawaleta kwa sababu siku zote huwa anawaleta hata kabla hajasema. Very possible. Hiyo ndio akili ambayo Mungu anataka. So unasema kwa Januari nitaleta watu sana. February utakuwa wapi? Unatakiwa kuwa na mwendelezo. Mungu ni Mungu wa mwendelezo. Walionielewa tena waseme amen. Nataka uombe ombi moja. Baba, nipe neema ya kuanza na kumaliza salama. I want you to pray serious. Tuna session ya maombi mbele. But for now, Baba, nipe neema ya kuanza na kumaliza vizuri. Kuna watu walianza wameokoka, wakaacha wokovu. Kuna watu walianza vizuri huduma, wakaishia njiani. Kuna watu walianza biashara, wakaishia njiani. Kuna watu waliingia kwenye ndoa. Ndoa ilikuwa yani furaha mbashara sana. Lakini baada ya pale hamna chochote kinaendelea. Kwa nini? They missed this grace. Walikosa hii neema ya kuanza na kumaliza kwa ushindi. Inua mikono yako juu, sema, Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo napokea neema ya kuanza na kumaliza kwa ushindi. Siku ya leo Bwana, nibatize kwa roho ya kuanza na kumaliza kwa ushindi katika jina la Yesu. 2024 kila nitakachokianza nitakimaliza kwa jina la Yesu. Sitaishia njiani, sitaishia njiani. Paza sauti yako, omba kwa dakika moja. Rako saka parata mante plaka ragabaria eloko saka parata la baladia elanto prakatoria manto gabalata shako paka baragadagadia eloke seketeke parata mante bragaderia eshanto prakata rakakaka parakata shanto bragadara liko saka. Omba kwa kumaanisha, Baba, napokea neema ya kuanza na kumaliza. Nibatize kwa hii roho ya kuanza na kumaliza kama wewe ulivyo Alfa na Omega. Baba, nitembee kwenye anointing ya Alfa na Omega, nitembee kwenye upako wa kuanza na kumaliza. Leko saka baragada shandoke barata liko seketa shandeko bara raka barata saka barade shande bragada raka saka barata shande kobara raka saka barata maseke kekesa shanda rabada raka baragada gada saka barakata kadata leko kapareko seketa marasha barara shamaka baragada gada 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 raka barata gada gada raka paragada gada gada raka paragada gada gada raka paragada gada gada raka barata sata esaka barata kaparakata kata.
Shaka parada gazagaya daba. Leko baseke yente ke parada gabaselia. Eke pashaka parada gaza. Ete ke perese ke parada gabaria. Riko masaka yente ke perese ke baria. Riko basanja te ke perete ke peria. Aleto koske perete ke peria. Alete ke parase ke perete besegelegia. Riko masaka yente ke perese ke tia. Reko masaka taka Aratoska pariente keperia, aleko bayante keposa, ayese kepereze kebaria, aletoska parianta kapaya, ayese kepereze kebariantaya, miko pratose keperia, alesoko barazagabaria.
Nibatize kwa roho ya kuanza na kumaliza.
Reko mashaka yante, resoko paria, rika mayente kepa, areto saba, ayakaseke paria, aleto koparia, masakaroto saba, retoko pasakaya, resoko pratokozea, ridagabariandaba, rekeperezeke baria, riko parakaba, rikabasaka yante, resotaria daba, reko maseke rikoska pariana, reko mashakata, reko paria,
Nibatize kwa roho ya kuanza na kumaliza. Nibatize kwa roho ya kuanza na kumaliza. Mashaka barata, mashaka barata, mashaka barata, mashaka barata, shaka pareko sakabaria, shamaka barata, leko sakabarata. Sitaishia njiani, sitaishia njiani kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye mipango yangu ya mwaka huu, hakuna kuishia njiani kwa jina la Yesu aliye hai.
retoko pratosia, ribasokotaria, rekoskaparia, riko masaka yante, retekeperia, riko masaka yante, ratoko pratosia.
Rekeke pakata rakosakabara esaketekete sagabaragadia rekosakaparata mas shakabayara shakabaradai shakabaradai lakaparata mantele bobobobosa.
Bwana sitaishia njiani, Bwana sitaishia njiani. Reko baradosia, rika kaparia, reko pratosea, ripasokopaya, leko baradagaba, yante keperedegeledia,
Umepokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukaanze vitu na utaishia njiani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema nenda ukaanze na hakuna kuishia njiani kwa jina la Yesu. Hautaishia njiani kwenye masomo yako, hautaishia njiani kwenye mipango yako, hautaishia njiani kwenye biashara yako, hautaishia njiani kwenye mahusiano,